Lakini mbali na hayo, tukirudi katika maeneo ya Kisumu, licha kwamba wakazi wameweza kupata taarifa hizi, lakini wamerauka asubuhi sana. Waswahili wanasema kila mwenda kisimani mapema ndio unwa yale maji maenge ama yale maji mazuri. Laura ni mmoja wao, amefika mapema. Mbona leo katika kituo hicho watu wamefurika sana tofauti na siku nyingine zozote, ama ni kuhusiana na taarifa iliyotolewa jana na Waziri Fred Matiang'i?
Naam, Rashid, sababu ambayo watu wameweza kujitokeza hapa kwa wingi leo ni kufuatia masharti aliyotoa Waziri Matiang'i hapo jana aliposema kuwa kufikia Jumamosi basi usajili wa ile mass registration itaweza kufungwa na basi itawalazimu wale ambao watataka kujisajili kuenda katika kambi za chifu ili kuweza kupokea huduma namba. Na pengine tungezungumza tu na wakazi watueleze, umejitokeza hapa siku tatu hivi kabla ya deadline kufika, pengine kwa nini umengoja mpaka sasa ndo ukaweza kujitokeza na haungekuja mapema?
Mi naitwa Silas Omante, mi ni mkazi wa Kisumu na mahali tumekuja hapa leo kwa sababu kulingana na shughuli ya serikali jinsi alivyoamua, pia sisi naye tumeweza kuamua hili kwa leo tuweze kuchukua huduma namba, kwa sababu kuna wengi sana ambapo wameweza kujitokea leo kwa sababu wako hapo nyuma yetu. Shida yenye tuko nao tu ni pengine wale wenye ambao wanatuhudumia, lakini tunaona inaenda polepole sana. Tuliweza kuingia hapa saa 12 na mpaka sasa bado tuko kwa laini, lakini tunaona shughuli inaenda polepole sana. Lakini ni ile tu tumekuwa na moyo ile ya kusubiri na tuko na hakika sisi tutaweza kuhudumia kwa leo. Isipokuwa tu pia mnaweza kuambia wenye hawajachukua ili waweze kujitokezea, ili waweze kuchukua kwa muda ambapo tumeweza kupewa. Sasa ni hiyo tu shida, ni jua pia naye iko sana hapa nyuma yangu, unaona watu, kuna watoto, kuna wamama, sasa wanateseka zaidi, jua pia ni mingi sana, lakini kwa leo. Lakini tumeshukuru, hayo ni tu ambapo wenye naweza kuwa nayo kwa saizi.
Shukran sana. Na Ahmed, pengine pia umefika hapa leo, imebakia ni tunaweza sema ni dakika za lala salama, maanake imesemekana kwamba kufikia Jumamosi basi usajili wa wengi utaweza kufungwa. Pengine ni huduma gani ambazo unatarajia utapokea yale ambayo yule ambaye hana huduma namba hatapata?
Kwanza nashukuru kwa kunipa nafasi kama hii, pia nashukuru Maulana kwa kutuwezesha kufika wakati pahali kama hapa. Ningependa kusema labda huduma kama hii ambayo kwamba tumeambiwa tuchukue huduma namba ina consist ya vitu mingi sana, tuseme NSSF nini. Kwa hivyo itakuwa kwa serikali itakuwa ni kazi rahisi sana kwao kwa kutuhudumikia, na pia labda ningependa kushukuru kwa sababu itatusaidia pia sisi kama raia wa Kenya kwa kuweza kujiwakilisha kwa serikali, na huduma zingine za serikali itakuwa ni rahisi sana. Sasa kwa hivyo sina mengi, ila naona laini ilikuwa ndefu, tumevumilia ngaji jua pia ni kali, lakini si mbaya, process inaendelea vizuri na tunashukuru pia kama itakuja kutusaidia sisi wa Kenya haina shida. Na ningependa pia kuwaambia wale ambao kwamba labda hawajapata kuchukua wachukue, kwa sababu haina haja wangojee paka inaitwa wakati gani hiyo ile za mwisho mwisho zile wachukue mapema pia ni sawa kabisa.
Haya. Basi Rashid, kama unavyoona pia kuna mtu ambaye yuko anajishughulisha na biashara. Naona kwamba unauza peremende. Umekuja kujisajili ukiendeleza biashara ama umekuja tu kwa hali za biashara na umechukua huduma namba?
Mimi ni mtu ya Oka samba namba moja alichukua Huduma Namba. Hii maneno ya nani? Ya mtu mkubwa hii ambaye anaitwa sijui Matiang'i. Matiang'i amefanya kitu mzuri kabisa. Watu wa Kenya naona leo amekuja mingi kushinda vile na kuja. Hii maneno ni mzuri. Hata hii muda naona ataongeza tu kidogo.
Wewe ulishachukua huduma namba?
Mimi ni mmoja ambaye nimechukua huduma namba na Ruto. Wakati Ruto alikuwa mimi nilikuwa moja moja yao.
Haya, sawa. Basi Rashid, pengine ningekuonyesha tu taswira iliyo hapa. Foleni imevutika mpaka kule nyuma, kuna kina mama ambao wako na watoto, kunaonekana kama kidogo kuna mushkil kidogo, manake wale walio hapa wanasema kwamba sharti kila mmoja akae kwenye foleni na hakuna kuruka hadi mbele. Ila kulikuwa na tetesi kwamba shughuli yenyewe inaendelea polepole, na wale walioko katika foleni wanasema kwamba wanatumai tu kwamba watahudumiwa itimiapo Ya kufunga kituo hiki ambapo ni saa 12 jioni. Kituo hiki cha Jomo Kenyatta kilianza kufunguliwa saa 12 asubuhi mwezi uliopita baada ya waziri wa masuala ya ndani Fred Matiang'i kufika katika eneo hili na kuamrisha kuwa zile miji mikubwa ikiwa ni Kisumu, Mombasa na Nairobi zitaweza kuwa na vituo vya usajili kufunguliwa mapema. Hapa kuna vijito visita vya kujisajili na basi ni hali tu ya kusubiria kuona wenyeji watahudumiwa vipi na itimiapo jioni ni wapi ambao bado watakuwa kwenye foleni wakisubiria kupata hizo huduma. Maanake jinsi muda unavyozidi kuyoyoma ndivyo umati unavyozidi kuongezeka ama foleni inavyozidi kuwa ndefu zaidi. Ndivyo hali ilivyo hapa Kisumu. Narudisha usukani kwako studio, Rashid.